Hiyo nilipoteza pesa zangu.
In short ulikomboa nyumba muishi na yeye.
Hapana,
Mm. Ama ulimkombolea yeye?
nilimkombolea yeye kwa sababu kulingana na ile ubishi ilikuwa, niliona hawatakaa na mama yake kwa usalama,
Oh. Mhm. Mhm.
so nikaamua akae pia kivyake, niweze kushughulika vile maybe atapata kazi ama ataendelea maisha yake na mtoto wake kando na mama yake, kwa sababu nafikiri hata wewe uliona vile mama yake alireact hapa
Mm. Yeah.
na mambo aliongea ongea hapa, so niliona hiyo nyumba haitakuwa na peace,
Mhm.
na ili kujaribu kurekebisha maneno kiasi,
Mhm.
ndio kwa maana niliona nimkodishie nyumba. Na kutoka hiyo siku nimepigiwa simu kadhaa
Mhm.
nikiambiwa amehama, na okay, haikunijalisha sana kuhama kwake kwa sababu sikuwa na anything to do with that house, but nilijiona pia ni kama wananichezea hapa Samaritan, ni kama licha la mambo mingi yamekuwa ndani, hata mimi naona niko mixed up, niko sijielewi pia.
Mm. Mary, sababu ya kuita kusema unataka kuongea na baba yako ni gani?
Okay, nimemuita hapa ndo at least nimwombe msamaha.
Mm.
Juu inaonekana mambo hii yote imehappen ni kama ni mimi nimesababisha. So nimemuita hapa at least tuongee, nimwombe msamaha. At least ndo tuelewane na aweze kurudi home, kwa sababu kuna mashinda mingi sana.
Mm.
Kama saa hii mum hasikii poa, naona tu ni mimi peke yangu niko hapo. Unajua at least dad angekuwa hapo anaweza msaidia na tunaweza shikana pamoja tumsaidie. And kama hatakubali nikuwa hapo, mi naweza toka at least amsimamie, amsaidie, ampeleke hosi na mambo iwe sawa.
Mimi Samaritan, nyumba yangu usaidizi wanapata wakati wowote wanahitaji,
Mm. Mm.
na kilichoniweka nje ya hiyo nyumba kwa sasa ni kwa sababu Mama Mary mwenyewe hataki kuniona,
Mhm.
na hata nikimjaribu kwa simu huwa hashiki simu zangu.
Mm.
Mary mwenyewe tulipoongea naye juzi,
Mhm.
nilimwambia sina ubaya wowote na ile nyumba yangu, wala sina ubishi hata na mama yake.
Mm. Mm.
Nilikutumia pesa,
Yes.
mlifanya shopping, mama alienda hospitali.
Alienda lakini aliambiwa lazima arudi tena.
Kwa hiyo ninajaribu sana pia kufuatilia kinachoendelea kwangu,
Mm.
na najaribu pia vyovyote vile naweza maliza haya maneno.
Mm.
Na kwa kweli mtu hukosea
Ni kweli, ni kweli.
na makosa hutokea,
Mhm.
na ukijua makosa yako,
Mhm.
cha msingi ni kujua vile utarekebisha.
Mhm.
Na Samaritan, kutoka hii muda yote nimekuwa na stress, nimekuwa sielewi nianzie wapi ama nimalizie wapi.
Mhm.
Na ndio kwa maana hata ukiniita huwa sisitasiti na kuambia nitakuja.
Yes.
Na ningependa sana Samaritan, kwa sababu hii maneno ilianzia kwako, hata wewe unisaidie kutafuta suluhu na unisaidie pia mimi vile nitaweza kurudisha nyumba yako.
Mm.
Iunganisha.
Mary ameifanya very simple and clear. Amesema, amekuja akasema kwamba anakuhitaji. There is nothing beyond this. Sababu nyinyi mnahitaji baba yenu sababu ya pesa ama mamako anakuambia nini kuhusu baba yako?
Okay. Mimi kwa sababu chenye kimenifanya nimuite, maybe yeye anaweza fikiria ni mambo yenye ilikuanga hapo mbele, hapo nini nyuma kidogo, lakini hiyo mambo kwa saa hii ni kama inaisha.
Mm. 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 Mm.
So hakuna kitu iko, hakuna kitu yani nafikiria kuharibu. So ndo maana nimemwambia and kama anafuatilia at least akuwe hapo home,
Mm. Mm. Mm.
akuwe hapo home penye ako karibu na madhe, unaona?
Mm. Mm.
So ni vizuri awe anamuona na macho yake. Unajua mi naweza mwambia ako sawa, lakini maybe anaweza kuwa hayuko sawa.
Okay.
So ndo maana nikamwambia at least nimekuja kumuomba msamaha aweze kurudi amshughulikie akuwe hapo karibu.
Mm. Na mamako sahii
Mm-hmm.
tunavyoongea anasema nini kuhusu babako?
Okay. Kwa saa hii mamangu asemi mambo mabaya juu ako ile hali hayuko alipoa, anamhitaji, ana kelele na yeye.
Mm. Mm. Mm.
So far tuliongea na yeye, mi nikamwambia ani kama dada atarudi, kama dada atakubali niwe hapo home, mi naweza teremka kwa shosho, at least akae akimwangalia, unaona, kuliko mi nikae hapo alafu dada ako mbali.
Mm. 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 Na wewe umempigia, wakati unapigia Mama Mary amesema ashiki simu.
Mimi simu zangu hashiki, hashiki kabisa.
What could be the reason behind all this?
Sijui, na wakati uliniambia unanitaka nilifikiria labda
Mm. Wako wanakuja, ulifikiria wanakuja?
wako wote wote,
Because I called her mom na akaniambia leo ndio alikuwa anafaa kuenda.
lakini anakataa. Aliniambia I'm behind all this, so I should not go beyond. So nikashindwa usaidizi wangu basi utakuwa upi? Na nimejaribu kuongea, niliongea na brother yake,
Mm.
nimeongea na sister yake. Kweli nilikosa na sikatai nilikosa, lakini hata nikiwa nimekosa, ningependa sana kusuluhisha makosa yangu, na kusuluhisha makosa yangu ni kupenda familia yangu. Na kwa kweli hata ukiwasikiza,
Mm.
hata ukiwauliza Mary ndio huyu,
Mm.
sijawahi wa neglect, sijawahi waachilia na sijawahi kosa kuwapa usaidizi.
Mm. Mm.
Nimekuwa nimesimama nao, nimekuwa nikishughulisha nao, na chochote chenye mimi hupata huwa ni chao, hata wanajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini since hii maneno yote ianze,
Mm.
tumekuwa tuko two different ways na bibi yangu.
Two different ways ni kumaanisha kwamba hamuelewani.
Kabisa kabisa.
Mm. Na Mary, wewe, what are you doing to make sure that your mom and your dad wanaongea? Daddy amesema ya kwamba mamako hashiki simu. Wewe umekuja ukasema kwamba unataka kwa, wewe umeongea na mama yako, umejaribu kuongea na mama yako pengine?
Okay, Samaritan, kuongea na mama tumeongea na tukaelewana.
Mm. Mm.
Alafu mam anaweza kuwa anaongea hivyo kwa sababu ako na maumivu.
Mm. Mm.
Unajua mtu akiwa mgonjwa hakuna venye angesema.
Kweli.
Ndio maana nimeambia daddy at least ajifikishe, ajionee yeye venye anatoa maneno.
Mm. Mm.
Unajua inaweza kuwa na hivyo juu ya ile uchungu yenye anasikia.
Yes.
Unajua better kuwa hapo karibu waelewa, waongee na wasikizane. Unajua kuwa hapo karibu at least anaweza elewa, anaweza muongelesha alafu waelewane. And kama wataelewana sana, lakini si wakiendelea polepole ndipo hapo ndipo wanaenda wakielewana. So niliambia mum juu sahi tuseme for example ameanguka. Saa unaona ile harakati ya kukimbia kuita majirani itakuwa very hard sana, unaona? At least dad akuwa hapo, yeye ana tuseme ameanguka for example, akianguka unajua yeye anaweza msaidia, at least wao wanatoka na mimi nikienda wapi kuitana huko nje. Ndio maana nikamwambia wacha niambie dad arudi, yeye akaniambia ni sawa, lakini asifanye tabia zenye anafanya, unaona? Kama anakubali kurudi amsaidie, yeye ako sawa. Na ndio maana nikakupigia nikakwambia unitafutie dad ndio akuje tuongee.
Na kwa nini ungemuita nyumbani kwenu muongee?
Unajua ningemuita nyumbani angeona kama ni deal. At least juu hii mambo yote ilitokea hapa. First niliona wacha nimuite hapa. Ndo at least tumuongeleshe, after that aende akifikiria kama ni kurudi ama ni aje. Na mi na hope atarudi.
Baba Mary, unapenda familia yako?
Kwa kweli naipenda na nimejaribu mambo mengi, kama vile nimekuambia, najaribu kuongea mpaka na familia, nimejaribu kuongea na dada zake. Nilivyokuambia last time, nilikuambia niko kwa ndugu yangu, pia yeye imemgusa sana, na pia aliniuliza pia vile uliniuliza, na pia yeye anajaribu kwa upande wake. Juzi wameongea na Mama Mary like 3-4 days back, na yeye ndio aliniambia bado mkeo ako na hasira, ndio kwa maana hakushikii simu, lakini atakushikia simu ama atakupigia. Nimekuwa nikingoja na haifanyiki. Iko wakati nilitaka pia kuwapa pesa za matumizi kwa sababu nilijua, na alivyokuambia hapa habari ya hospitali, nilijua atahitaji pesa. So nilijaribu nikamtumia pesa, but alireverse.
Mama Mary sasa.
Mama Mary alireverse hiyo pesa, na kujaribu kumpigia simu ili nisikie mbona na kwa nini hakushika simu zangu, wala hashiki simu zangu kabisa tangu tutoke hapa. So nilitumia ndugu yangu na nikamwambia aende huko awaangalie, ajue shida iko wapi, na nikampa hiyo hela aende atatue chochote ambacho atapata kina shida pale. So alifika na aliniambia alipata watoto, aliwaona, Mary alikuwa na alifanya vile alifanya. Si Uncle John alileta presents, alileta shopping.
Yeah, kila kitu alileta.
So niko tu kwa giza, sielewi, na nilitaka sana pia mimi nirudi kwako, na kama nilivyokuambia, hii yote ilianzia hapa. Natumai pia hii yote itaishia hapa.
Wacha nikwambie kitu moja, Baba Mary. Mimi siwezi kuforce upende familia yako. Wewe mwenyewe ndio uta make decision Then wakati mtasikizana, you will come utaambia kwamba tumefikiria hivi na hivi na hivi. Sisi tutawapea nafasi. Our aim si kubreak, aim yetu inakuwa kurudisha watu pamoja. Jambo maji yakimwagika hayazoleki. Alikuja akarudiana na mama yake wakasikizana, na amekuja akakuomba msamaha na akakwambia urudi nyumbani. Unaona? So you guys should decide. You should decide, mostly you will decide kama utarudi kwenye hiyo familia. Mimi sina shaka, mimi ndawapea tu nafasi.